What a story kusikia hadithi tamu na simulizi iliyoshiba. Yaani unaambiwa kipaji ukikichanganya na taaluma ndo unapata maisha yaliyokuwa na ujazo kweli kweli. Ally Mayay, umezungumzia Young Africans Sports Club, klabu ambayo umehudumia wewe, umecheza pale. Kwa umri au kwa muda ambao umekaa katika klabu ya Yanga mpaka hivi sasa unapoiona Yanga, mashabiki wa Yanga ni watu wa aina gani?
Mashabiki wa Yanga wana sifa ya kwanza, sifa ya kutokuvumilia, na hiyo ni sifa ya timu kubwa, ni tabia ya timu kubwa. Tabia ya timu kubwa, moja kati ya vitu ambavyo huwa yani hakuna muda wa kusubiri, kwamba siku zote mtu mkubwa huwa hana muda wa kusubiri, yani kufanya maandalizi, kwamba yeye anajiamini kwamba anaweza, iwe ni sasa hivi anaweza, iwe ni baadaye anaweza. Kwa hiyo ni moja kati ya tabia ambazo kwa Yanga nimekuta, kwa sababu hata wakati ule tunasajiliwa, nakumbuka tulikuja wakati ule tukapelekwa sehemu moja, nakumbuka ilikuwa maeneo ya Pugu. Kumbuka 98 kutoka Dar es Salaam Jangwani kufika Pugu, sio Pugu ya sasa hivi hapa ambayo kuna mkeka umetandika. Unatoka Jangwani mpaka kufika Pugu unaweza kutumia hata masaa 6 masaa 8. Tumetoka mimi na Abdalla Msheli ndio tumesajiliwa kutoka CDA. Tukachukuliwa na alikuwepo hata mzee wakina marehemu of course alikuwepo mzee Mwika, wako wazee mbalimbali. Tuchukua tunakwenda kufika kule maeneo ya Pugu. Kufika kule wanakuta wazee wamekaa sehemu wanaomba dua. Kufika pale na nyie mnakaa pale, wao wanasoma dua tu, wakimaliza pale kuna wali kidogo mnakula, baadaye mnapewa maji mnywe, alafu wanaweka ubani kwamba wameshamaliza. Baadaye wanaambia maneno yao kwamba hapa karibuni kwenye timu hii hapa, timu hii hapa, kumbuka ni Young Africans Sports Club, makao makuu ndio pale mlikotoka, lakini timu hii kitu kimoja, hii timu hakuna kufungwa kabisa. Kufungwa achaneni huko kunako mlikotoka kwenu CDA huko. Kwa hiyo hapa sasa mtu yani tunarudi tupo njiani nasema sasa hii hakuna kufungwa, yani hakuna kufungwa. Lakini ndio baadaye unakuja kugundua kwamba of course ilikuwa ina mchango mkubwa sana kisaikolojia kwamba hakuna kufungwa, na hasa unaambiwa kabisa kwamba especially kufungwa na mtani wa jadi. Kwa hiyo wenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakujenga kiakili kwamba da, kwa hiyo huku kufungwa hakuna. Sasa na ndio sababu unaona hata kwenye mechi hizi nyingine unaweza kuwa unapambana, lakini unapokutana kwenye mechi ya watani wa jadi hayo mapambano yanaongezeka mara mbili. Kwa hiyo ni miongoni mwa tabia ambazo wazee wamezitunza na hata viongozi, ni culture ambayo imekuwa ikitunzwa, kwa maana ya muda wa kusubiri haupo. Ndio sababu muda wote wanatusubiria ni kikombe, ni kikombe, ni kikombe, ni kikombe, na ni tabia hiyo kwa kiasi fulani ndio imeweza kufanikisha kuwafanya Yanga kuwa wamechukua kombe mara nyingi kwenye ligi kuliko timu nyingine, kutokana na tabia hiyo ya kwa maana ya kutokubali kushindwa. Na ndio sababu unaona hata msimu uliopita kuna wakati kikosi wakati ule anacho Mwenye Zahera labda kipindi kile kikosi hakiko vizuri, lakini unashangaa kwenye mechi pap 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 timu ina perform ya wapinzani, lakini when it comes to result, matokeo, goli moja kafunga Litie Makambo, mechi inaisha 1-0. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa na mchango mkubwa kwenye determination kwa wachezaji.
Okay. Tumeona mashabiki wa Young Africans Sports Club wakiwa na mapenzi sana kwa wachezaji wao, hasa wale ambao wanatambulishwa, wale wachezaji wapya. Ukisikia mchezaji anakuja, unawakuta mashabiki wa Young Africans Sports Club wakiwa airport wanawasubiria pale. Yanga wana ukarimu, wana tofauti na mashabiki wengine.
Kwa kweli mapenzi hayo ni kitu ambacho nasema ni natural gift. Ni kitu ambacho huwezi, unajua hata watu ukiwauliza, iwe sio tu nani Yanga, hata Simba. Yaani ukimuuliza mlio wako unaipenda timu, hakuna mtu ambaye anatoa sababu. Yaani naturally siku moja inaweza kama itokea labda kuna tukio hivi ukamkuta hata mtu ambaye alikuwa labda anataka kutoka nje ya nchi, siku hiyo ndo akaanza kuipenda, lakini ukimuuliza sababu hasa ni nini. Kwa hiyo mapenzi hayo kwa kweli ni mapenzi natural, kwa sababu hata mimi binafsi nimesha enjoy mapenzi hayo, na hasa unapokuwa nakumbuka hata kipindi sisi tunacheza, unacheza labda tunacheza mechi ya Simba na Yanga, tukishinda unajua kabisa kipindi kile mitumba Manzese inapatikana Manzese mitumba, unatoka nyumbani wewe kama umecheza mechi ya Simba na Yanga na mmeshinda, unajua kabisa washabiki wa Yanga umewafurahisha. Tunatoka wakati ule labda na shilingi 4,000 au 5,000 mfukoni. Mitumba wakati ule Manzese jinzi shilingi 8,000, 9,000, lakini unajua kabisa kwamba mimi nakwenda na hii 5,000 nitapata washabiki wataninunulia jinzi. Lakini unafika pale kweli unashangaa yule anayeuza majinzi anakuambia bana, hapana, ili mimi nakupa wewe chukua tu. Limepima limekutosha mtumba, umekutosha, chukua bana, umetufurahisha sana jana bana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vinaonyesha mapenzi, namna ambayo watu wa vilabu hivi mapenzi hayo wanayo. Lakini kingine ambacho kwa tunanufaika nacho ni kwenye wakati ule ni kwenye kulipa nauli ya daladala.
Ilikuwa ni kawaida kabisa sisi kipindi kile tunatoka Sinza kwenda mazoezini Jangwani, wana ukipanda daladala unashangaa umeshakaa nyuma, unataka kulipa wakati ule 200, unaambiwa hapana, ameshakulipia mtu. Au kona anakuambia hapana bwana, mimi wewe shuka tu bwana, wewe nenda tunaenda mazoezini. Kwa hiyo ni miongoni mwa manufaa ambayo nimeyaona kabisa kipindi kile tunacheza, lakini kwa sasa hivi miamala kwa wachezaji imekuwa inasoma sana pale ambapo wanapofanya vizuri, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, unakuta mtu tu yuko si yuko Musoma, yuko Bukoba, yuko wapi, goli umefunga wewe, unashangaa namba yako kaijua wapi, unaona tu muamala umesoma sijui 20,000, mwingine akakutumia shilingi 7,000. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinathibitisha mapenzi ambayo watu wanayo moyoni kabisa kwenye vilabu hivi.
Mwanamichezo, napata darasa, napata vitu ambavyo vinakidhi mahitaji ya kila mwanamichezo.
Oh, in! Wow.